Pale nchini South Africa na Marumo, mechi ya marudiano, lakini tuko na mashabiki wa Yanga ambao wana mengi ya kuzungumza juu ya ushindi huu ambao wameupata dhidi ya Marumo pale South Africa. Tunaona shamla shamla zimekuwa nyingi, furaha imekuwa nyingi. Hebu tuzungumze na mashabiki wa Yanga, wanatuambiaje juu ya mchezo huu ambao umeishi kwa goli 2-1. Hebu tuambie Brother Ima, tulizungumza kipindi cha kwanza na ukasema kwamba leo mnashinda. Na tumeona ushindi.
Anza na blaza, mimi nitamalizia.
Tunaona ushindi umekuwa mzuri sana. Hebu tueleze kwa mapokeo haya ushindi wa bao 2 kwako unauzungumziaje?
Kwanza jambo la kumshukuru Mungu kupata ushindi wa goli 2, lakini kwanza ni pia nipongeze management ya Yanga. Lakini Waswahili wanasema ukimuona mbwa yuko juu ya mti usijiulize kapandaje, jiulize aliyempandisha nani. Mimi ukiniuliza nani shujaa wa Yanga nitakwambia Senzo. Senzo ameleta mapinduzi makubwa kwenye mpira Tanzania, ukianza Simba mpaka Yanga. Kwa hiyo kwenye mafanikio ya Yanga nyuma yake kuna Senzo. Lakini pia nimpongeze Dr. Mshindo Msollwa, japokuwa wengi hawamtaji, wanamtaja engineer, lakini ukiangalia kwa makini Yanga mafanikio yake makubwa yameanza kwa Mshindo Msollwa na Senzo akiwepo ndani yake. Lakini pia hatuwezi kuacha kumpongeza kocha Nasreddine Nabi ambaye ni mwalimu ambaye ameweza kubadilika na ameweza kuleta kitu kipya. Kwa hiyo ushindi wa leo una maana kubwa kwa Yanga, lakini pia nyuma yake lazima kuna baadhi ya watu wakumbukwe na watajwe kwamba wao ni mashujaa waliweza kufanikisha mafanikio haya. Kwa hiyo ni jambo zuri na mechi ilikuwa nzuri. Mwalimu Nabi amekuja na approach nzuri ya game. Tulianza tukiwa na midfielders wengi na tukiingia na plani ya kuweza kuzuia na kuwasoma wapinzani. Mwisho tumeweza kuwasoma na tumeweza kufanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Okay, unaiona wapi Yanga baada ya kufika fainali? Kombe linarudi Tanzania?
Kwa namna ambavyo Yanga imekuwa bora kwa msimu uliopita, kucheza mechi za msimu mzima bila ya kufungwa, na mpaka leo tunazungumza Yanga kapoteza mechi mbili za msimu huu, manake Yanga ipo kwenye piki ya kilele cha mafanikio. Kwa hiyo Yanga kupata ubingwa wa Confederation ni zawadi. Kwa hiyo wana deserve kupata ubingwa wa Confederation kwa namna ambavyo timu yao imekuwa bora msimu uliopita pamoja na msimu huu. Kwa hiyo zawadi ya ubingwa naiona mbele kwao, Yanga wana deserve kupata ubingwa kwa upande wa Confederation CAF Africa.
Hayo yalikuwa ni maoni ya shabiki kutoka hapa Kijiwe Soka. Kama nilivyoambia kwamba tunarudi na wadau mbalimbali ambao wao wana maoni yao juu ya ushindi huu wa Yanga. Tuko na madam hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Hongera bwana.
Asante.
Hebu tuambie juu ya ushindi huu ambao mmeupata hapa, pia mmeupata South Africa, mmewapiga hapa 2, kule pia mmewapiga 2. Hebu tueleze kwako umeupokeaje?
Kwanza joto alafu baridi. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana tena sana tena sana. Kwa sababu waliongea maneno mengi, walikunya sana. Mkienda mtapigwa 4, Marumo inacheza miondoko ambayo haieleweki. Tukaambia tulieni. Sisi ndo Yanga. Haishi mpaka ishe. Au sio? Kwa hiyo leo tulichokifanya sio tu kwa ajili ya wananchi, sio tu kwa ajili ya wanayanga, ni kwa ajili ya Tanzania, ni kwa ajili ya Afrika nzima. Na tumewaonyesha kwamba sisi ndio mabingwa wa kihistoria, sio ndani tu, mpaka Afrika Mashariki na Kati. Tuko vizuri. Yeah.
Tumeona pia timu yenu imeonyesha ukubwa kuanzia wachezaji, pia tumeona hadi uongozi pia umekuwa sasa hivi bora sana. Vitu gani ambao Yanga mwanzo walikuwa hawajaviona sasa hivi wamevizingatia kwenye ubora huu ambao tunauona?
Tumejitafuta, tumejipata. Siwezi kuongea mengi, tumejitafuta, tumejipata. Asante.
Wamejitafuta, wamejipata. Ni maoni ya madam hapa. Okay, brother Ima, tuliongea kipindi cha kwanza juu ya goli moja ambalo Aziz Ki Mayele Sole aliweza kulipata. Tumeona kipindi cha pili pia mabadiliko yamekuwa mazuri sana na ushindi umepatikana. Hebu tuzungumzie kwanza haya magoli mawili. Unayazungumziaje wewe kama mdau?
Kipindi cha kwanza kama nilivyosema, nilisema kwamba maagizo ya kocha yalikuwa ni nendeni kashambulie, nendeni mkacheze mpira, msiwaogope hawa. Tulishacheza mechi ya kwanza kwa Mkapa, tumewatizama, tumewaona, tunawaweza. Nafikiri kama unajua hata mechi ya Rivers tuliangalia. Hii mechi ya leo kikweli mwalimu kaingia na plani, sio naogopa, naenda kucheza game. Anayefahamu kikosi cha Yanga anajua. Nazungumza vitu ambavyo viko wazi. Sababu ukiangalia kikosi cha kwanza alivyoanza, ukiangalia kamwanzisha nani? Msonda, Mayele na nani? Na Msonda, Mayele na Tuisila Kisinda. Kwa haraka haraka unaweza kusema kama ligi kuu, asiyekuwa na uelewa anaweza kusema kama ligi kuu, lakini alikuwa anajua nini anakifanya pale. Wale ni watu ambao wanapenda kucheza, wanapenda kunini, waache wacheze. Ukipata mpira piga counter. Mungu ametusaidia. Kabla ya kuongea goli la pili, niliongea goli la kwanza. Goli la pili tena likaingia tena.
Sabu, upande wa sabu nafikiri sasa ndio hivyo, nafikiri tuzungumzie kwa kirefu tunasikia kwa mechi nzima. Upande wa sabu nafikiri umeona sabu bado zimetupa mafanikio, ingawa tumeruhusu goli, lakini kwetu sisi si shida. Tayari tumeingia fainali. Pointi yetu kubwa tulikuwa tusifungwe. Tusifungwe na Mungu tumemtandika nje ndani. Nani anaweza? Muulize jirani kilichomkuta South Africa, atakwambia alikufa ngapi. Yanga ya leo sio robo, sio shirikisho, sio klabu bingwa, lakini tunazungumzia vitu ambavyo kwenye mashindano ya piga ni kupige, head to head, kila mtu au anacheza kwa kutaka matokeo. Yanga leo hakuna ambaye atabisha kwamba Yanga hajafanya vizuri. Ukiona hivyo ni mchawi, na sio mchawi tu, ni mchawi ambaye hastahili kukaa kwenye nchi hiyo, kwa sababu atakuwa ni mchawi ambaye si mchawi wa mafanikio. Sababu hata kama ni mchawi ambaye uko Tanzania, ni mchawi ambaye uko naroga Yanga apate mafanikio. Na Mungu amesaidia, Yanga ameshinda goli 2-1. Hatimaye tumetinga fainali. Na sio tu fainali kwa magoli ya mawili, ni 4 ngapi? 4-1. Tumecheza na Mwalimu kutoka South Africa, Young Africa kutoka Tanzania. Kwa tayari kiukweli naweza nikasema Young Africa msimu huu kidogo ilikuwa ni bora bora kuliko maelezo, na bado tuna safari ya kuelekea fainali. Leo hii tulipamba pamba kidogo, ilikuwa ni nusu fainali, tulipamba pamba kidogo Maputo na pia kwenye banda la mpira kule, maana hatukufika kulingana na muda na watu pia walikuwa wamejaa kidogo hapa, tukakatisha baadhi ya vitu. Sasa leo hii ilikuwa ni nusu fainali, tunaelekea fainali. Na fainali na wanasema ni nje ndani. Ni nje ndani, si ndio? Kwa kama fainali ni nje ndani, tunaanzia wapi? Nje waseme wao. Tunaanzia nje. Tusubiri hiyo siku fainali tunaanzia nje. Ukiona siku imefika fainali Yanga Africa tuko kwa Mkapa. E bwana, tunachinja mbuzi wanne hapa, tunachinja mbuzi wanne. Hatubezi. Tukizungumza sisi kama kamati huwa tunafanya. Huwa hapa tunatoa magari matatu manne kwenda taifa. Sasa hii tunaizungumzia fainali. Fainali najua itakuwa ni kubwa, na hata mimi kama mwanakamati wa hapa nafikiria au tunafikiria pamoja na ndugu zangu Banuzi, tunafikiria tutoe gari, tutoe magari mangapi? Maana watu watakuwa ni wengi. Naona?
Mpaka wana Simba wanataka
Yaani sio wana Simba tu, mpaka nje ya nchi huko watakuja. Huwezi jua anaweza katokea huko akafikia Tegeta. Tuko Tegeta Town kama unavyoona. Hii ni kijiwe soka Tegeta Town. Kosa hapa kwenye maandalizi ya fainali tunafikiria
Waambie kabisa kabla ya fainali kuna kajambo katatokea katikati hapa.
ndio nalizungumza hapa kama kamati.
Kuna kajambo ka surprise. Mkuje, mkuje kwa wingi.
mkuje mkule, mkuje mkule.
Bie. Huyu anaongea Kikongo kwa sababu tuko na Wakongo kina Mayele, kina Bangala. Okay, jambo la heri ni kwamba tumeshawatangazia fainali, tunachinja mbuzi wanne hapa hapa. Na unavyoona umati wote huu upo kwa ajili ya Young Africa, kwa sababu wanaipenda Yanga, wanaipenda timu yao ya Tanzania, imefanya vizuri ndani ya miaka kama sijui mingapi nizungumze. Miaka kibao hamna mtu ambaye alishuhudia ikicheza fainali kwa Mkapa. Leo hii sio mimi, sio huyu, sio wewe. Tunashuhudia Young Africa inacheza fainali kwa Mkapa. Hili ni jambo gani? Na pia nampongeza waziri. Waziri amefanya kitu kizuri. Nimemwona pale Mwana FA. Nimemwona amekaa pale sema jambo jema, jambo jema. Mwana hip hop kweli hadanganyi. Yes, jambo jema.
Okay, Bwana Banus, naye wewe kidogo labda ulikuwa na neno lolote la kutuambia juu ya mchezo wa leo ambao umepata ushindi wa bao 2-1 South Africa.
Naam. Ya kwanza kwa majina naitwa Bahanuzi Yanga, ni mwenyeji hapa hapa Kijiwe Soka. Naona mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ukiangalia Nabi kafanya kitu kizuri kabisa. Kafanya sabu ambazo zimenyoka, tumepata matokeo. Na matokeo yalikuwa yanastahili kupata, sababu walikuja tukawaona kwamba ni wa kawaida. Kwa hiyo tumeingia tuna pressure yote. Tumeenda kutafuta matokeo, matokeo tumeyapata. Na matokeo ambayo tumeyapata ni sahihi kabisa. Hatujadanganya.
Sawa. Mlikuwa mna neno gani labda la kuambia sasa wale wapinzani wenu au wahasimu wenu Simba kwa ushindi huu, mna kitu chochote cha kuachia?
Kitu cha kuachia kwanza, mimi nianze kuongea. Kitu cha kuachia inatakiwa wachukue mifano kwetu sisi. Sisi tuna develop kila siku, tunazidi kuendelea. So watu angalie sisi tunafanya nini kimataifa.
Ima?
Yes, yeah, niko hivyo. Unasikia? Hao wapinzani sisemei tu Simba au Azam au wengine. Nasemea ligi kuu nzima ijifunze kwa Young Africa. Lakini pia tunampongeza kocha wetu Nabi, pia na uongozi wa GSM.
Na wadhamini wote ambao wamesaidia mpaka leo hii tumefika hapa. Si jambo dogo, si jambo dogo. Nafikiri mwenyewe unafahamu tuna zaidi ya miaka kibao hatujawahi kufika fainali. Sasa kwa kuambia hawa ndugu zetu, naizungumzia ligi kuu ya Tanzania, sisemei su yule au yule. No, nazungumzia ligi kuu. Wajifunze wawe na vitu ambavyo ni vya ukweli. Wawe na management ambayo ni ya ukweli. Wao wanapopanga mambo yao, wao hawasio na unafiki unafiki. Na pia wao wanaamini mawazo ya makocha. Makocha wana uwezo kweli. Kuna muda makocha anakuwa na uwezo, lakini kuna watu fulani tu kwenye mabenchi ya ufundi, sio kwenye kamati fulani huko wanakuwa wanatoa maneno, unashangaa. Kuna muda mimi nimeshangaa leo nimemuona juzi Kishingo, nimemuona Wydad, nikashangaa. Nikasema kwa leo Kishingo kwa Wydad? Nakumbuka Kishingo alipita Simba. Mimi sio mnafiki, naongea kitu cha sasa leo hii wao halisi sio bora. Sasa maana yake nasema kitu kimoja. Unapomleta kocha, kwanza mpe muda. Mpe muda ili yeye ajue anaangalia kikosi. Kikosi hakisomi kwa msimu mmoja. Kikosi kinakuwa na budget ya kutosha. Lakini pia usimuingilie ingilie anapokuwa na mifumo yake. Unaona? Sio umemtoa huyu unakoloma koloma tu. Kuna watu fulani na mambo ya ajabu amemtoa kama majirani. Kuna mchezaji mmoja akitolewa timu, yani watu, mashabiki wote wanapayuka. Maana yake nini? Young Africa imekuwa ni mfano kwa ligi kuu ya Tanzania bara, na umeona akitolewa Aziz Ki hatuongei, akitolewa nani hatuongei. Na kikosi cha leo umekiona tulikuwa Sauzi. Ile sio ligi kuu ya Tanzania bara, ile ni kombe la shirikisho Afrika. Afrika nzima ilikuwa inatizama leo Yanga. Na Yanga nafikiri umeona imefanya kitu ambacho kila mtu kimemwingia. Ndio maana nimekuambia ukiona anabishabisha mtu muangalie vizuri. Muangalie vizuri, akupe kidogo maneno. Kwanza muulize maswali. Kwa nini unabisha Yanga kwamba si bora? Cha msingi lazima uipongeze Yanga Africa. Ipongeze Yanga Africa, nimefanya vizuri na niseme yani kulu nzima, benchi la ufundi, mashabiki kitu tumefanya kitu kizuri, tumeisaidia. Ndio maana leo hii tumeingia fainali, na si jambo dogo na si jambo la kubeza. Lazima tujue kila kitu. Ukiona mtu kafika fainali, kuna miaka kibao nimesema, kuna miaka mingi hatujawahi kufika fainali wala nusu fainali. Sasa leo hii nimekwambia tena, tuli plan tufanye sherehe leo, tukakataa. Sherehe tunaifanya fainali. Fainali tunafanya sherehe ya kutosha. Tunachinja mbuzi wanne hapa hapa. Na kuomba njoo na waandishi wenzako uje waje muangalie kitakachokuwa kinaendelea hapa.
Hayo yalikuwa ni maoni ya mashabiki ambao wako Kijiwe Soka na wamezungumza mengi sana kwamba siku ya fainali watatoa mbuzi wanne hapa. Kwa hiyo waandishi wa habari tunahitajika kwa wingi sana hapa, lakini hii ni furaha ambayo tunaiona kwa wadau ambao wanapenda soka, sio ngumi, wanapenda soka. Kwa hiyo tuko nao pamoja na tunakushauri wewe ambao sasa hivi uko nyumbani, kwa hichi ambacho wamekizungumza wadau, tuungane nao pamoja kwenye kusherekea huu ushindi, kwa sababu wameshinda Yanga lakini imeshinda Tanzania.
Tanzania.